Hello na karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Unik Library. Kwa jina naitwa Mdundo wa Mike, na leo sipo kwa ajili ya kufundisha, bali nipo kwa ajili ya kuuliza swali. Ni swali ambalo mwenyewe binafsi nimekuwa nikijiuliza kwa muda mrefu sana na mpaka sasa hivi sijapata jibu ambalo ni la uhakika. Sasa pengine wewe ambaye unanifuatilia labda unafahamu jibu au unamfahamu mwenzako ambaye anafahamu jibu la hichi kitu. Ni kitu fulani hivi simple, lakini bana mimi sikielewi. Hapa katika mixer nafahamu kuna kitu kinaitwa master ambayo ni hii hapa, ambapo kazi yake yenyewe ni kutizama sasa mziki kama mziki, sio sample au instrument moja moja, bali unakuwa unautizama mziki kama mziki. Maana yake ambacho utakuwa unakiapply hapa katika master yako basi kinakuwa applicable kote katika instrument zako pamoja na percussion au vocals kama zipo kiujumla. Ila kuna hichi kitu kinachofuatia mbele yake hapa ambacho mimi nilikuwa nakifahamu kama ni mita hii. Lakini sasa kama ni mita, ukija ukiibonyeza hapa na yenyewe inakupa room hapa kwa ajili ya kuongeza plugins. Kwa mfano sasa kama nataka kuongeza plugin hapa, labda nikasema labda niweke labda hii tena Blood Overdrive, maana yake na kwenyewe inakuwa nao uwezo wa kucontrol mziki tena mzima. Sasa swala langu ni kwamba hii ndo master yenyewe au master ni hii hapa? Na kama hii ndio master na hii ni mita, kwa nini hapa kuna room kwa ajili ya kuongeza plugins? Sasa hicho ni kitu ambacho kimekuwa kikinisumbua kwa muda mrefu. Sasa kama unajibu basi nikuombe uniandikie hapo chini katika comment section ili tupate kuelekezana zaidi. Asante.